Ebana, kwa kitu ambacho amekisema mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali, namzungumzia CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mapema leo, ambacho kinahusiana na yeye kuweza kufanya ngoma nyingine na mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy Toi la Kichina. Tunazungumza moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa this time around, lakini pia kikubwa ambacho inabidi kufahamu kuhusiana na Rayvanny, wengi tukimfahamu kama Raymond Shabani Mwakyusa ambaye alizaliwa siku ya tarehe 22 Agosti ya mwaka 1993 katika eneo ambalo inafahamika kama Nzovwe huko Mbeya. This time around yupo kwenye headline kubwa kutokana kwamba ngoma yake pamoja na Maluma ambayo inafahamika kama Mama Tetema imeweza kuwa certified gold, na ni kwamba imeweza kuuza zaidi ya copies 30,000 katika maduka tofauti tofauti ya kimuziki na imefanya ngoma hiyo kuwa certified gold. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapema leo mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo CEO wa lebo ya KMW, wengi tukifahamu kama Konde Music Worldwide, mapema leo ameweza kuahidi kwamba atafanya ngoma na msanii ambaye alikuwa naye chini ya lebo moja ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengine kibao. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, kushare na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Sasa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize ameposti ujumbe huu ambao nakusogeza nao this time around, na ameposti kupitia katika Insta story. Tunajua this time around yupo anapambania penzi na mwanadada Kajala. Sasa kaandika hivi, kaandika me getting back to the Queen Frida is so important even for the game, kwa maana ya kwamba yeye akirudiana na Kajala itakuwa ni muhimu sana kwa muziki wa Bongo Flava. Just imagine I'm going to make her my manager. Jinsi alivyo na mawazo makubwa kifikra, akili kashapitia maisha yote, ni waza atakuwa anawaza future yetu pekee, hakuna hela itatoka toka kimchezo. And Chopa TZ and Mjerumani 255 with the big boss Jembe ni Jembe will be better team. Anakuambia kwamba yeye Mjerumani Chopa pamoja na Jembe ni Jembe itakuwa ni timu moja kubwa hivi. Will be better team ever. Akaendelea kusema traveling every day happy. Akaendelea kusema kwamba watakuwa wanasafiri mara kwa mara wakiwa na furaha. Akasema life is anyone will be jealous. Anakuambia kila mtu atakuwa ana wivu kwenye maisha yao. Imagine Van Boy will be my son. Anakuambia Rayvanny atakuwa mtoto wake, kutokana kwamba tunajua Rayvanny anatoka na mtu mzima Paula ambaye pia ni mtoto wake Kajala. Akaenda kusema no one will play with his music career again. Anasema hakuna ambaye atacheza tena na muziki wake tena. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kufikiria kwamba hili ni dongo kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, kutokana kwamba ni mtu ambaye anamsimamia. Watu wengi wanahisi kwamba hakuna ambaye atacheza naye. Wanahisi kwamba mtu ambaye amechanwa hapo ni Diamond ndiye ambaye anacheza na career ya mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy. Akaendelea kuandika hivi, again who is ready for the next one after Palanawe? Nani ambaye yuko tayari kwa ngoma ya kwake yeye na Rayvanny baada ya Palanawe? Play for me, play for her to come back. Akasema tumuombee na anasema yani tumuombee Harmonize, lakini pia tumuombee mwanadada Frida Kajala aweze kurudi pia katika lebo ya KMW, yani awe mpenzi wake tena na mtu mzima Rajabu Abdul Kahali. Sasa hicho kitu ambacho ameweza kukiongea hapo mtu mzima Harmonize anakuambia kwamba who is needed for the next after Palanawe, nani ambaye yuko tayari kwa ajili ya ngoma nyingine kati ya Rayvanny pamoja, I mean kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Tunajua Rayvanny na Harmonize wana historia kuachia ngoma yao ambayo ilifahamika kama Palanawe. Ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kufanya poa na kuweza kwenda viral na waliweza kuirelease. Ilikuwa ni ngoma ya pamoja kati ya mtu mzima Raymond Mwakyusa, Rayvanny Vanny Boy, yeye pamoja na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jesh Tembo, ambayo walitoa chini ya lebo ya WCB Wasafi ya Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini pia ambaye alizaliwa siku ya tarehe 2 ya Oktoba ya mwaka 1989 katika eneo ambalo linafahamika kama Tandale. Moja kati ya record label pia ambazo zimekuwa zikiwasimamia wasanii kama Zuhura Othman Said, wengi tukimfahamu kama Zuchu, aliyezaliwa siku ya tarehe 22 ya Novemba ya mwaka 1993 huko Zanzibar. Lakini pia moja kati ya watu ambao pia wanafanya kazi katika record label ile ambayo imewazalisha vijana wengi ni mtu mzima Mbwana Yusuf Kilungi, wengi tukimfahamu kama Mbosso, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 3 ya Oktoba ya mwaka 1991. Lakini pia mtu mzima Lava Lava, pia Mr Love Bite ni moja pia kati ya watu ambao wako signed chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kwa hiyo tunategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen. Je, Diamond Platnumz ni kweli anauchezea muziki wa RayVanny Vanny Boy kama ambavyo ameweza kutafsiriwa kwa kusema kwamba hakuna ambaye atachezea tena muziki wake mtu mzima RayVanny Vanny Boy? So let us wait and see, tuone ni kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kama mtazamaji wangu utakuwa na maoni yako katika hili na utaweza kunidropishia maoni yako kwa comment section. Case you don't know, msanii Firstborn, namzungumzia msanii ambaye yuko signed chini ya klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Firstborn wa Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra. This time around ameweza kuachia mkito mwingine mkali, nazungumzia bonge la ngoma ambayo inafahamika kama Rara. Rara ni moja kati ya ngoma ambayo imeweza kufanya poa mapema hii leo baada ya mtu mzima Ibra kuwa ameweza kuiachia. Mapokezi ya Tanzania kwenda kwa ngoma ya Rara ya mtu mzima Ibrahim Nampunga ni mazuri na watu wengi wameweza kuipokea kwa mikono miwili. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka nakuja kuzama mitamboni ngoma hii ya mtu mzima Ibra si ngoma nyingine, ni hii ngoma ya Rara ilikuwa imetazamwa na watu takriban, ngoja ni cheki hapa chapuchapu, ngoja ni cheki, please please wait for me, na icheki ngoma iko wapi, iko wapi ngoma ya Ibra? My God, sioni kwa karibu. Hebu kwanza tucheki balesa ya mtu mzima Harmonize. This time around inaendelea vipi katika mitandao ya kijamii? Huenda na ya Lala tayari nimeiona, imetazama na watu zaidi ya 25,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imemaliza masaa 3 katika mtandao huo. Likes zaidi ya 44,400 zimeidondokea, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 460,000 na comments zaidi ya 969 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii, moja kati ya ngoma ambayo imetengenezwa na Saini E au msanii ambaye yuko signed chini ya kalaba ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide. I got no more words, but I can say thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.